Ujambo mpenzi mtazamaji wa Sauti ya Wahamiaji TV, matumaini yangu kwamba umuheri wa afya popote pale ulipo muda huu na unaendelea kutufuata vema. Ni kushukuru sana kwa kuendelea kusambazia wengine habari zetu ambazo tunakuwa tukikuletea kila kuchao, na nikukaribishe vile vile wewe mfuatiliaji mpya ambaye umekwenda kuungana nasi kwa siku ya leo. Acha ni kujuze kwamba Sauti ya Wahamiaji TV inapatikana katika tarafa ya Fizi kwenye makao makuu ya tarafa, ambapo tunakuwa tukiangazia habari mbalimbali hasa zinazohusiana na sekta ya elimu, afya, usalama, mazingira na kadhalika. Lakini pia tunakuwa tukisaidia sauti ya wahamiaji wa ndani kupaa juu zaidi ili kuwasaidia katika magumu anayokuwa wakipitia mara kwa mara. Kama ujuavyo, tunakuwa tukikuletea matukio mbalimbali, na kwa siku ya leo tutakuletea vile vile tukio ambalo limeweza kufanyika naye waziri jimboni Kivu Kusini husika na miundombinu, utalii na masuala ya udongo, Mheshimiwa George Kibonge Babingwa. Je, ni nini hicho ambacho ameweza kukiendesha? Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na hasa kusambazia wengine wengi ili wazidi kuwa wakitufuata ipasavyo. Mimi ni Baomesa Di Francois na nikukaribishe twende sote. Asante sana. Kama nilivyokujuza, waziri jimboni Kivu Kusini ahusika na miundombinu, masuala ya udongo, utalii na kadhalika, Mheshimiwa George Kibonge Babingwa ameendesha Jumamosi hii uzinduzi wa kazi za utafiti wa kiufundi kwa ajili ya mradi wa kuboresha barabara za mitaa utakaoendeshwa mjini Baraka mnamo siku za hivi karibuni. Yote yalianzia kwenye kata ya Malala katika eneo la karibu na shirika la OCC ambapo meya wa mji kwa muda Bi Emerite Tabisha Mongelwa ameanza kwanza kumkaribisha waziri ili kuonesha raia malengo ya ziara yake.
Vile ya Baraka oye! Vile ya Baraka oye! Tunasema asante sana. Tunakusanyika hapa kwa ajili ya neno, na hilo neno sitalisema haraka, naliacha silo langu na sipendi kulisema mbele. Tulipokea tangu jana mgeni rasmi, mgeni wetu wa heshima ni waziri anayehusika na mambo ya ujenzi. Kwa hiyo amekuja kwa lengo fulani. Lile lengo yeye mwenyewe ataisema na tutamwacha mwenyewe atajijulisha kwenu mjue kama ni nani na anakuja kwa ajili ya nini. Baraka oye! Baraka oye!
Akichukua kauli, waziri jimboni husika na miundombinu ameanza kwanza kumshukuru liwali wa jimbo ili Jean-Jacques Purusi Sadiki kwa jitihada zake kwa ajili ya maendeleo ya jimbo, akiungana na makamu wake Jean-Jacques Elakano. Hata hivyo, ameonyesha lengo kubwa la ziara yake mjini Baraka.
Baraka oye! Oye! Territoire ya Fizi oye! Oye! Province ya Sud Kivu oye! Oye! Gouverneur wetu Jean-Jacques Purusi oye! Oye! Na VG wetu Jean-Jacques Elakano oye! Oye! Watoto wa baba ya Baraka, jambo yenu. Jambo. Ninashukuru sana kufika hapa. Vile munajua, mie niko ministre ya ITPR, ministre ya travaux publics, ya affaires foncières, urbanisme, habitat na hydrocarbures. Na kama mie niko hapa leo, inaonesha kama ni instruction ya liwali wetu gouverneur de province Jean-Jacques Purusi Sadiki njo amenituma hapa. Munaona karibu yangu tuko na société ASEK ya Burundi. Société hiyo njo tunakuya pamoja juu tufanye ba lancement ya étude géotechnique et topographique afin tuchiffrer programme, tuchiffrer projet yetu kama itakuwa ngapi, juu tuanze kazi ya pavage mu ville ya Baraka. Na vile munajua iko programme ya gouvernement provincial initié kwa ye peke liwali wetu Jean-Jacques Purusi Sadiki. Hiyo pesa tuko nazipata en partenariat na Club de pétrolier, na hiyo pesa itakuwa déversée mubakazi ya infrastructure. Ya pili, ninipenda mujue kama protocole gouvernement provincial signé par son excellence yepeke liwali wetu na club de pétrolier iko protocole ya kutaxer $842 par camion ya citerne, na hiyo pesa ndio itasaidia yepeke liwali atie en place programme yake ya infrastructure ya kujenga barabara. Tuko na pesa leo, tuko na plus de 700 000 $ logé mu compte yetu, na tuko na chunga bapesa zingine zitaingia juu tulancer hiyo programme. Donc na profite ni remercier population ya Baraka, population ya Sud Kivu na population na ba patriote zetu wazalendo, kwa sababu vile mnajua wazalendo wako na tuappuyer d'abord mu cadre ya sécurité, mais aussi wako na appuyer gouverneur wetu mu cadre ba projet za développement, kwa sababu balisema il faut tuyue tutie différence entre vita na maendeleo, na njo biko na tuappuyer mui kazi ya maendeleo, na tunafika pa leo bataanza société ES itaanza kazi ya kufanya ba étude géotechnique, na musa kidogo tutarudia tena hapa juu ya kufanya sasa lancement officiel ya pavage. Donc mi nalomba wakaaji ya Baraka muunge société ESEK mkono, mubasaidie mukazi batafanya musécurité na mubitu yote. Et en gros, il faut tout remercier président wetu wa république yetu Felix Antoine Tshisekedi, kwa sababu vita iko nayo ni vita ya kuleta amani Mkongo, ni vita ya kuleta maendeleo Mkongo. Tunapasha kumuunga mkono, na vile muko naona malgré ba situation ya vita, mais haiko na lala, iko na pousser tu maendeleo ifike juu itakuwa furaha ya sisi yote watoto wa Kongo na watoto wa Fizi.
Naye mkurugenzi wa kampuni ya ASEK ambayo imepewa kazi za utafiti ikitokea huko mjini Burundi na ikijihusisha na masuala ya ujenzi wa barabara za kisasa na hata zile za mitaa, alieleza hapa namna mradi huo utakavyotekelezwa ndani ya mji wa Baraka.
Comme vous l'avez entendu par mes prédécesseurs,
Sagisi mulisikia walianza kuongea mbele,
le projet qui nous a amené ici, c'est pour faire des études géotechniques et topographiques de la voirie de Baraka.
Mradi wenye iliwaleta hapa ni kufanya étude ya kufanya topografia, yani kuangalia gisi voirie itajengewa ya Baraka.
Nous, nous allons nous occuper de la partie technique.
Wenyewe watajiokipe na inaangalia ufundi.
On va faire une étude détaillée de telle manière que nous allons dégager les quantités et le coût des travaux.
Watajikaza wafanye yo étude ya kuangalia gisi watapata gisi kazi itakula makuta na gisi itaendeka.
Et après, nous allons délivrer un rapport des études à partir desquelles ils vont décider, ils vont nous orienter sur quoi commencer, sur la manière de faire pour faire cette voirie.
Wakishamaliza hiyo maétude ya kujua itakula pesa kiwango gani, njo watapeleka ripoti kwa wakuu viongozi, gisi watawapatia maelekezo gisi kazi itakavyoendeka.
Je profite pour vous inviter ou vous demander de nous accompagner dans ces travaux d'études
Ndio maana naomba watu wapate kuwa sapoti gisi watakavyofanya hizo kazi za maétude
pour garantir une bonne étude et les bons résultats.
Juu kazi iendelee mzuri na wapate majibu ya mzuri.
Je ne veux pas être très long, je ne fais que vous remercier. Merci.
Hata kuwa mrefu sana, anawashukuru tena, anawashukuru.
Kisha hatua hiyo, msafara umejielekeza moja kwa moja kwenye barabara namba 5 ya taifa.
hadi kwenye eneo la Rond-Point ya Etat Major, ambako meya wa mji kwa muda Bi Emerite Tabisha Mongelwa ametoa shukrani zake za dhati kwa liwali na makamu wake kwa kuwezesha mradi huu wa barabara mjini humo, huku akitaja kuwa ni kwa mara ya kwanza kupata liwali aliye na upendo wa raia wake na nia njema ya maendeleo kama Profesa Jean-Jacques Purusi Sadiki.
Tumewapokea waziri, ni waziri wawili, lakini umoja ndo anahusika na hii ujenzi wa mabarabara tuiseme hivyo, na vitu vingine kadhalika. Tumempokea kweli, ni mgeni wetu rasmi na wa heshima, kwa sababu watu wanania, wanalia kuna miaka mingi sana ya kwamba tupate barabara, na ikiwa tunaona mradi ambao unatuletea barabara, raia iko na furahi sana. Na waona kila mara wanafika ofisini, wengine wanapiga simu wanasema ni lini sasa barabara itaanza. Wanaanza kama vile kuvunjika moyo, labda haitafika. Kwa wale wote ambao wako wanavunjika moyo, ninaamini kama ujio wa waziri wetu unakuja tena kuongeza kutupatia moyo ya kwamba ahadi itakuwa na ile ambayo iko shauku yetu kwa kupata barabara itaonekana. Mradi huu tunafurahia sana. Tunasema shukurani zetu za dhati kwa guvernere wetu Jean-Jacques Purusi, kwani tumekwisha kupata waguvernere wengi sana, wengi Sud Kivu, lakini hatukuwahi kupata mmoja ambaye amepata ndoto kama hii kutuambia kwamba atatujengea barabara. Tunamwombea Mwenyezi Mungu maadui na vingine vyote vizitenge, viende mbali, visimkute, visimuone, ili mradi huu vile ya Baraka ipate barabara, watu wa Baraka waone macho yanapendeza kuishi Baraka na wasikie furaha ya kuishi kwao. Ni hiyo shukurani yetu. Tunashukuru pia ujenzi ambao utakuwa na wataalamu wa kutoka nchi jirani Burundi. Hapa tukisema Burundi ni wazungu wametutilia mipaka, lakini historia ya maisha ya Wabembe na Burundi ni watu wamoja kwa hali zote za maisha. Tunasema karibu kwao, na sisi wote tutawaunga mkono na tunakwisha kuwaunga mkono. Tutakuwa pamoja wakati wanaanza kazi na wakati wanamaliza kazi. Ieleweke ya kwamba kwa raia yote ya kwamba hatuanze ujenzi leo, wanakuja kufanya kujifunza udongo, kufanya utafiti na kutia thamani ya kazi ambao watafanya. Mifereji hiyo ambao watatia wanaita mapave, sijue ni nini Mswahili, ambao watatutilia, inaomba kazi waone ni udongo gani, barabara ziko namna gani. Ndio maana naambia tena raia kazi ya Salongo, naambia tena raia wale ambao walijenga barabara ile mabone ambayo ilienda inaingia ingia mubarabara, kazi ipo, hatuwezi kuachilia. Mradi huu unakuja kutupatia kutuunga mkono sana. Tutatia mifereji na barabara itakuwa mzuri, na wale wote ambao wamejenga kwa moyo wao, kwa upendo wa nchi, kwa uzalendo wao, tunawapenda sana. Naona kama wenyewe kwa moyo mkunjufu wataanza kubomoa nyumba na kuacha barabara wazi, ili sisi wote tupendezwe na vile yetu tunaiunda ni sisi wenyewe. Mungu ametupa ardhi, lakini kuipendeza, kuitia vizuri ni sisi sasa, akili ya sisi watu ambao ametupatia. Kwa hiyo mujiandae kwa kuvunja nyumba zenu, mujiandae kwa kuangalia zile maborne zitakuja kwa kuondolewa, kutiliwa nafasi.
Na mjiandae kwa kupokea kitu kizuri, tuumbe vile yetu pamoja kwa kazi ambayo anatufanyia, kwa ndoto ambazo iko nazo. Tumwombee Mungu ampatie wakati, muda na maisha na uwezo ili tuuone.
Hata hivyo, kisha hatua hiyo, msafara umejielekeza kunako eneo ambako kunatekelezwa kazi za ujenzi wa daraja inayounganisha kata ya Ibas na Mwemezi, mradi unaotekelezwa kupitia mfuko wa liwali makamu Jean-Jacques Elakano kwa kupitia njia ya ofisi ya DGM Parke kupita kwenye ofisi ya askari polisi hadi kwenye eneo hilo. Mwishowe, msafara umeelekea kwenye eneo la daraja ndogo la mto Malala lipatikanalo katika eneo la karibu na mahakama ya Amani, si mbali na shule la msingi Masikilizano, ambako pia utafiti mdogo umefanyika hapo. Safari imeendelea hadi kwenye rompo ya Mwenge wa Taifa ambako ziara ya leo imetamatika. Mpenzi mfuatiliaji wa Sauti ya Wahamiaji TV, ni kufikia hapo ndipo natamatisha matukio yetu kwa siku ya leo. Ni kushukuru sana wewe ambao umeungana nami mwanzo hadi tamati. Ni kushukuru hasa wewe ambao umechukua fursa ya kuweza kusambazia wengine ili pia wanufaike na habari hizi. Mimi ni Baumesadi Francois. Kumbuka kusubscribe, kushare, kucomment na kulike ili usiwe ukikosa mazuri ambayo tunakuwa tukikuletea mara kwa mara. Sauti ya Wahamiaji TV inakupenda sana, na hivyo tunakuwa tukifanya kila jitihada ili uwe ukihabarika vya kutosha kila kuchao. Bye bye.